Niko tena mbele yenu siku ya leo kama kawaida yangu kwa ajili ya kuletea ujumbe kutoka kwa yule mjumbe wa saba. Na katika siku ya leo nilikuwa nataka nizungumzie roho ya Eliya nabii, kwamba tulisoma ya kwamba katika kile kitabu cha Malaki sura ile ya 4 na mstari wa 5 na wa 6, tunaona Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 unasema, tawapelekea Eliya nabii kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Sasa ukisoma maandiko hayo utagundua kabla siku haijaja, kabla Mungu hajaja kuhukumu ulimwengu, inatakiwa Eliya nabii aweze kuja hapa duniani. Sasa nilisukumwa siku ya leo nielezee jinsi Eliya atakavyokuja hapa duniani kuhubiri. Na ili tuweze kumuelewa huyu Eliya anayekuja kuhubiri hapa duniani, inatakiwa twende tukamwangalie yule Eliya wa kwanza aliyekuwa anaitwa Eliya Mtishbi. Na katika kuangalia huyo Eliya tutaona kwamba kulingana na maandiko Eliya atakuja mara tano. Yaani Eliya maandiko yanaonyesha atakuja mara tano. Na ili tuweze kuelewa anakujaje Eliya mara tano hapa duniani, twende tukamwangalia Eliya wa kwanza ilikuweje. Huyu Eliya wa kwanza, kabla sijasoma maandiko yake, ni kwamba huyu Eliya wa kwanza aliyeitwa Eliya Mtishbi alipotokea kwa taifa la Israeli kwa ajili ya kuwahubiria neno la Mungu, hao Waisraeli walikuwa wamemwacha Bwana. Waisraeli walikuwa wamemwacha Bwana na kumwabudu Mungu Baali. Sasa kwa nini walimwacha Bwana na kuabudu Mungu Baali? Ilikuwa Israeli kuna huyu mfalme anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ameoa mwanamke ambaye ni mataifa. Alioa mwanamke aliyeitwa Yezebeli ambaye ni mataifa. Na kama kawaida kulingana na neno la Mungu kwamba hao Waisraeli walikuwa wamekatazwa kuoa mwanamke asiye Mwisraeli. Walikatazwa kabisa wasioe. Lakini Ahabu kwa sababu alimpenda Yezebeli, akaona mrembo, akaamua kuoa hivyo hivyo. Sasa huyu Yezebeli yeye katika taifa alilotoka walikuwa hawamwabudu Bwana ama walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli. Wenyewe walikuwa wanamwabudu Baali. Kuna mungu alikuwa anaitwa Baali. Sasa kwa sababu ya urembo wake Yezebeli, yeye Yezebeli kwa sababu ya urembo wake na Ahabu alikuwa amempenda sana Yezebeli, basi Yezebeli akamshauri Ahabu wajenge mahekalu ya Mungu Baali kule Israeli na wafungue vyuo vya kusomea wale wahubiri wa Mungu Baali wawe wanasoma kwenye vyuo katika Israeli. Na Ahabu akamsikiliza mkewe Yezebeli kwa sababu alikuwa mrembo sana. Tukapata mwanaume ambaye anaongozwa na mwanamke aliyeitwa Ahabu. Na Ahabu kwa kumsikiliza mke wake Yezebeli wakasababisha Israeli kukawa sasa wanamwabudu Mungu Baali. Waisraeli wote wakaacha kumwabudu Bwana kama ni Mungu wao wa kweli, wakaanza kuabudu Mungu Baali. Walipokuwa wanamwabudu Mungu Baali, sasa kuna roho ambayo Mungu aliituma, kuna nabii ambaye Mungu alimtuma Israeli kwenda kuwarudisha Israeli waweze kumwabudu Bwana, waweze kumwabudu Mungu wa kweli. Waisraeli sasa, huyo mtu alivyokuja ndio aliitwa Eliya Mtishbi. Huyo Eliya wa kwanza anaitwa Eliya Mtishbi. Sasa Eliya wa kwanza ambaye anaitwa Eliya Mtishbi ndio alikuwa wa kwanza, akaja Eliya wa pili, akaja Eliya wa tatu, akaja Eliya wa nne. Sasa hivi tunatazamia Eliya wa tano, nabii. Kwa hiyo roho za Eliya zinakuja mara saba. Tunaposema Eliya hatumaanishi mtu yule mwenye mwili wa nyama na damu ulioitwa Eliya, tunamaanisha ni roho ya yule mtu au huduma ya yule mtu aliyeitwa Eliya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tuelewe vizuri haya mambo, ilibidi tusome hapo jinsi Eliya alivyoondoka, tukaona Eliya wa pili alikuwa nani. Kwa hiyo kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili, nitakwenda kusoma Wafalme wa Pili sura ya pili mstari ule wa 11. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 11 unasema hivi: ikawa alipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayalalua vipande viwili. Mstari wa 13. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akisema katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huko na huko, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii walikuwako Yeriko wakimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele zake. Bwana Yesu abariki sana. Nimesoma mstari huu ili tuweze kumwelewa Eliya wa Malaki ya 4, Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Sasa ili tuweze kumwelewa huyu Eliya, nikasoma tena hapa Wafalme ili tuone Eliya wa kwanza na Eliya wa pili. Kwa maandiko haya niliyosoma utaona kwamba huyu Eliya wa kwanza ambaye aliitwa Eliya Mtishbi, alipokuwa anataka kuondoka alikuwa na mtumishi wake anaitwa Elisha, na akamwambia Elisha, Elisha, sema unataka nikupe nini? Na Elisha akasema, nataka sehemu ya roho yako maradufu. Na Eliya akasema, akamwambia Elisha, umeomba jambo gumu sana, lakini utaponiona nikiondoka utapata hiyo roho. Basi Elisha aliambatana na Eliya, Elisha na Eliya, Elisha na Eliya. Wakati ule Elisha anaondoka sasa, Eliya alimwangushia vazi huyu Elisha, na Elisha akachukua vazi la Eliya akaanza kurudi. Baada ya Eliya kupaa, Eliya alipaa mbinguni na upepo wa kisulisuli. Elisha alipokuwa anarudi akafika Yordani. Kumbuka Eliya wakati wanaenda wanavuka Yordani, Eliya alipiga maji akagawanyika, akavuka na Elisha. Sasa Elisha anarudi peke yake, Eliya ameondoka. Elisha alipofika Yordani tena akapiga maji akajigawa akavuka. Wana wa manabii, wale manabii wa Baali, walipomwona Elisha amepiga maji amegawanyika, wakaruka wakasema, roho wa Eliya anakaa kwa Elisha. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo tunapata kwamba kumbe Eliya alipoondoka alibaki Eliya mwingine, lakini huyo Eliya mwingine aliitwa Elisha. Bwana Yesu abariki sana. Elisha ndio alikuwa Eliya, kwamba Eliya ameondoka sasa, Eliya akabaki duniani. Huyu Eliya aliyebaki duniani aliitwa jina Elisha, lakini yeye alikuwa ni Eliya kwa sababu ile roho ya Eliya ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hayo nitaka tumwangalie Eliya watatu ni nani. Bwana Yesu abariki sana. Tumwangalie Eliya watatu ni nani. Sasa Eliya watatu ili tuweze kumuona, kwa sababu hapo tumeshatambua ya kwamba sababu ya kusoma ya maandiko nikiwa na maana unapoambiwa Eliya atakuja, haina maana atakuja mtu anaitwa Eliya ajiite nabii. Hapana, ni mtu yeyote atakayekuja akiwa na roho ya Eliya, akifanya kazi alizofanya Eliya. Tukiona mahubiri yake ni kama Eliya, anafanya mambo kama Eliya, huyo ndiyo Eliya. Ingawa ataitwa Joni au ataitwa jina lolote lile, haijalishi jina la namna gani. Sisi tunaangalia roho iliyokuwa ndani ya huyu mtu. Sasa tunakwenda kuangalia Eliya wa watatu kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 tunaenda kumwangalia Eliya watatu aliyekuja. Huyu Eliya watatu alishakuja na yeye. Sura ya 11 kitabu cha Mathayo, tasoma mstari ule wa nitaanzia mstari wa 11 tasoma mpaka ule mstari wa 14. Mstari wa 11 unasema hivi: amini nawaambia, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mstari wa 13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Mstari wa 14 akasema hivi, na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mstari wa 14 kitabu cha Mathayo sura ya 11, maandiko anasema kwamba huyu Yohana Mbatizaji ndio Eliya atakayekuja. Ukisoma kuanzia 13 mpaka 14. Kwa hiyo hapa tunapata Yesu anafunua kwamba Eliya watatu alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwenda kuongezea tena andiko kwenye mstari wa 17, tuangalie nabii Yohana nabii kwamba alikuwa ndio Eliya. Sura ile ya 17 Kitabu hiki cha Mathayo sura ya 17, nitaanzia mstari ule wa 9. Mstari wa 19, mstari wa 9 unasema hivi, sura ya 17 kitabu cha Mathayo. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue. Lakini wakamtendea yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Mstari wa 13 unasema, ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amenena nao habari ya Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa tunapata Mathayo 17, Mathayo sura ya 17, na tunapata kwamba Yesu anasema Yohana Mbatizaji ndio alikuwa Eliya, na wanafunzi wake wakafunuliwa kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa ndio Eliya ajaye, kwa sababu Yesu alikuwa anasema mambo kwamba inabidi apate haya apate haya. Wakati wameenda kwenye mlima kugeuzwa sura, wakaenda kumwona Yesu kabadilika mavazi yake, na Eliya na Musa wakamtokea pale, wakaonekana katika lile ono. Wakati wanateremka, Yesu anawaambia msimwambie mtu yoyote maono haya. Aliposema hivyo Yesu ndio wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo akamwambia, lakini mbona maandiko yanasema kwamba inabidi Eliya aje kwanza? Ndio mambo ya kupate hayo Yesu. Mbona Eliya hatujamuona? Yesu anawaambia huyo Yohana ndio Eliya ajaye. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunampata Eliya watatu aliitwa Yohana. Eliya wa kwanza aliitwa Eliya Mtishbi, Eliya wa pili aliitwa Elisha, Eliya wa tatu aliitwa Yohana Mbatizaji. Huyo Yohana alikuwa na roho ya Eliya. Bwana Yesu abariki sana. Sasa tunaenda kumwangalia Eliya wa nne, naye anatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo, Marko. Anatoka kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 4. Tasoma hapo tunaona Eliya wa nne. Kitabu kile cha Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 pamoja na wa 6. Tasoma mstari wa 5 na wa 6, unasema hivi: angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo hiyo Eliya kwenye kitabu hiki cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na mstari wa 6 tunaona maandiko anasema atatuletea Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Na kazi ya huyu Eliya ni kugeuza mioyo ya watoto kuwaelekea wa baba. Sasa huyu Eliya ndio nataka ninene habari zake siku ya leo. Huyu ni Eliya wa 4. Sasa wengi wamekuwa wanaposoma maandiko haya, wengi wamekuwa nasema ya kwamba Eliya huyu wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 6, wengi wamekuwa wakisema huyo ni Yohana Mbatizaji. Sasa naomba nikurudie ndugu yangu kueleza ya kwamba huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 sio Yohana Mbatizaji. Kweli Yohana Mbatizaji alikuwa ni Eliya, lakini kazi yake Eliya Yohana Mbatizaji sio hii. Kwa sababu huyu Eliya sura ya 4 anakuja kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Na kazi ya huyu Eliya ni kuibadilisha mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao. Bwana Yesu abariki sana. Lakini Yohana Mbatizaji, narudia tena, Yohana Mbatizaji yuko kwenye Malaki sura ya 4 mstari wa sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza, hapo tunamuona Yohana Mbatizaji. Tasoma tena, anasema hivi na tunaona kazi yake. Malaki sura ya 3 sasa kwa ajili ya kumuona huyu Yohana Mbatizaji. Anasema, angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Kwa hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza Malaki inasema, namtuma mjumbe naye ataitengeneza njia ya Bwana. Sasa kama unasikia ulikuwa umesoma mahubiri ya Yohana Mbatizaji, alikuwa anahubiri akisema sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hiyo ndio huduma ya Yohana Mbatizaji. Yeye alikuwa ni sauti ya mtu aliaye nyikani.
Ambayo hiyo huduma yake tunaipata tena kwenye kitabu cha Isaya sura ya 45. Isaya sura ya 45, hapo tunamwangalia huduma ya Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji. Kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 45 nitasoma hapo mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Sura ya 40, samahani, Isaya sura ya 40 na mstari wa 3. Nitasoma kwa jina la Bwana. Tunaangalia kazi ya Yohana Mbatizaji ambaye ni Eliya wa Malaki sura ya 3. Alafu tunatofautisha na Eliya wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Alafu tutakwenda kumwangalia huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 ni nani hasa. Sura ya 40 kitabu cha Isaya mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Nitasoma kwa jina la Bwana. Inasema hivi: sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni jangwani, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitasawazishwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Mstari wa 5, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa hiyo hapa Isaya sura 40 mstari wa 3 na kuendelea panaelezea sauti huduma ya Yohana Mbatizaji, na yeye inasema ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu abariki sana. Huyu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anahubiri ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Yeye alikuja kwa ajili ya kuja kwa Kristo kwa mara ya kwanza. Kabla Yesu hajaja mara ya kwanza, Yohana alitangulia kwa ajili ya kuwaonyesha watu Yesu, kwa maana Wayahudi nao walikuwa wameacha imani ya kweli, wamejiundia madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo na wakawa wanaabudu kitu kingine. Ilitakiwa Eliya aje akiwa Yohana Mbatizaji, akiwa na roho ya Eliya kwa ajili ya kuwaonyesha watu Yesu, kama alivyofanya Eliya wa kwanza Mtishbi, kwamba aliwaonyesha watu Bwana, na huyu alikuwa anawaonyesha watu itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu abariki sana. Sasa huyu Malaki sura ya 4 Eliya, yeye kabla hajaja siku ya Bwana iliyokuna ya kuogofya. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapo sura ya 4 kitabu cha Malaki, unaona kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuna ya kuogofya, inatakiwa Eliya nabii aje. Kwa hiyo huyu ni nabii anakuja kabla Yesu hajaja kunyakua kanisa lake, inatakiwa Eliya nabii aje. Huyo ni nabii wa 4. Haleluya. Sasa huyo nabii ameshakuja nami namfahamu. Kusudi la kuhubiri hapa nitaka kuonyesha huyo nabii. Naye kazi yake ni kubadilisha imani ya watoto iwaelekee baba zao. Ndio kazi ya Eliya wa Malaki sura ya 4 ambaye ni Eliya wa 4. Sasa kabla sijakutajia huyo Eliya wa 4 ni nani, kukutajia jina lake kama vile alivyoitwa Yohana Mbatizaji au Elisha, na huyu ana jina jingine lakini ana roho ya Eliya. Bwana Yesu abariki sana. Ngoja nikuonyeshe panapoonyesha Eliya wa 5. Eliya wa 5 atakuja, nitakueleza atakuja kufanya kazi gani. Naye huyo Eliya wa 5 anapatikana kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 11. Ufunuo sura ya 11 tunakwenda kumwangalia huyu anaitwa Eliya mwingine. Sura ya 11 nitaanzia mstari wa 3 kitabu cha Ufunuo kwa ajili ya kumuona Eliya wa 5. Sura ya 11 mstari wa 3 nasema hivi: nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, ali wamevikwa magunia. Mstari wa 4, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Mstari wa 5, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo ipasavyo kuuawa. Mstari wa 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo.
Mstari wa 7, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokae katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa kwenye Ufunuo sura ya 11 kuna manabii wawili ambao Mungu atawatuma, na hao manabii watakuwa Israeli. Na hao manabii mmoja atakuwa ni Musa, mmoja Eliya. Tunawajua kwa namna gani kwamba atakuwa Musa na Eliya? Kwa sababu ya unabii wao. Anasema kwamba hao watakuwa na uwezo kusema moto, wakaamuru moto kutoka kwenye vinywa vyao na kuangamiza watu. Ukisoma nabii Eliya kwenye kitabu cha Wafalme sura ya kuanzia sura ya kwanza kwenye kitabu cha Wafalme na kuendelea, utakuta habari za Eliya pale. Watu walikuwa wakimchezea Eliya, alikuwa anasema moto unatoka kwenye kinywa chake na watu wanauawa. Hasa akitokea mtu yeyote akiwa ana uwezo wa kuamuru moto kutoka kwenye kinywa chake na kuangamiza watu, huyo mtu ujue ana roho ya Eliya. Bwana Yesu abariki sana. Na kuweza kuamuru maji, mvua isinyeshe miaka 3.5 Eliya alifanya hivyo. Na Musa alitoa yale mapigo. Tunaona mapigo Misri, maji yaligeuka damu, wanafunga na kufungua, hayo mamlaka wanayo. Maji yanageuka damu, sijui vyura wanatokea. Kwa hiyo hao manabii wa Ufunuo 11 watakuwa ni manabii ambao ni Musa na Eliya. Kwa nini Musa na Eliya? Kwa sababu ya roho iliyokuwa ndani yao. Kwa hiyo hapo Eliya atakuja mara 5. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hiyo ndio roho ya Eliya inapokuja. Kwa hiyo sasa, ndugu yangu ambaye unanisikia niko nahubiri hapa, usihangaike na watu wanaojiita maelia sasa hivi. Kuna watu wengi wanajiita Eliya, wanahubiri, wananukuu maandiko haya na kujifanya wenyewe ndio Eliya nabii. Eliya nabii sio jina la kujiita Eliya, hapana, ni roho iliyokuwa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo wewe angalia mtu ambaye ataishi na kufanya mambo kama aliyofanya Eliya, kama vile Elisha, kama vile Yohana Mbatizaji, kama vile huyu ambaye nakwenda kukwambia kwenye ujumbe unaokuja, ninakwenda kukueleza huyu Eliya ni nani. Kwa hiyo Eliya huyu wa Malaki sura ya 4, yeye anakuja kabla dunia haijateketezwa kwa moto, ili kubadilisha imani ya watoto ielekee wa baba. Anabadilishaje imani ya watoto kuelekea wa baba? Ni kwamba ili kanisa letu, kama nilivyosoma, nilivyohubiri kwenye mahubiri yaliyopita, nilisema kwamba kanisa hili ambalo lilianza Pentekoste, Bwana Yesu abariki sana, kwenye Matendo sura ya 2 pale ndio imani ya Kikristo ilianza. Na kanisa hili lililoanza Pentekoste pale kwenye sura ya 2 lilitembea mpaka kwenye Matendo sura ile ya 11. Bwana Yesu abariki sana. Matendo sura ya 11 pale mstari ule wa 26 tunaona hao wanafunzi wa Yesu walioanza siku ya Pentekoste pale ndio wakaitwa Wakristo. Bwana Yesu abariki sana. Na hili kanisa tulisoma tena tukaona kwenye sura ya 6, kwenye sura ya 4 kitabu kile cha Wagalatia. Bwana Yesu abariki sana. Hili kanisa lilienda likaja likakengeuka. Bwana Yesu abariki sana. Kanisa likakengeuka, na hili kanisa lilivyokengeuka likaja kanisa ambalo la kizehebu pale Nikea pale. Pale Nikea ndio madhehebu yalianza, na kanisa hilo la kwanza ambalo lilianza Pentekoste alikuwa dhehebu. Bwana Yesu abariki sana. Hebu nisome kidogo hapo kwenye hiyo Wagalatia. Tuangalie hapo. Kuna kitu nataka nikiseme hapo. Tusome kidogo Wagalatia hapo ili kanisa likueje tena, nirudie tena na tena ili uweze kunipata vizuri. Wagalatia inasema hivi. Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Waefeso sura ile ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 taanzia mstari ule wa ngapi? Nianzie mstari ule wa pili. Kwa unyenyekevu wote na upendo, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu. Bwana mmoja, mstari wa 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu abariki sana. Hili kanisa lililoanza siku ya Pentekoste la Wakristo hao walioitwa Wakristo kwenye sura ya 11 hapo lilikuwa na imani moja, roho moja, Bwana mmoja, tumaini moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo lilikuwa ni kanisa ambalo halipingani. Ukisikia Wakristo imani yao ni moja. Pale madhehebu yalikuwa hakuna. Haya madhehebu mnayoyaona hayakuanza pale Pentekoste. Pale Pentekoste kulikuwa na kanisa moja tu la Kikristo. Bwana mmoja, imani moja, roho mmoja, ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili kanisa ndio unabii ulitokea kwamba litakengeuka. Kabla Yesu hajaja litakengeuka. Hili kanisa lilikengeuka likaundwa dhehebu. Lilikengeuka lini? Mwaka 325 kwenye baraza Nikea. Pale ndio ukengeufu ulikuja, kukapatikana Babeli asili, na hiyo Babeli asili ilianzisha dhehebu la kwanza. Haleluya! Dhehebu la kwanza la Kikristo lilianza mwaka 325. Hapo ndio akazaliwa madhehebu mengine ambayo mnayaona haya. Hasa kutokea madhehebu mengi ya Kikristo ambayo yanapingana kiimani. Hayo madhehebu yote yanapinga neno la Mungu. Yakaingiza ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yakaingiza ubatizo kwa maji machache, wakaingiza ubatizo wa watoto wachanga na mengineo, mambo kama hayo yakaingia mengi sana. Dhehebu hili linasema hivi na dhehebu hili linasema hivi. Kwa hiyo kukapatikana imani ya Kikristo wanaomwabudu Mungu asiye Mungu wa kweli, kama vile Israeli ilivyokuwa inaabudu Mungu Baali. Patikana Wakristo wakiwa wanapingana. Kuna mmoja aliniambia kwamba haya madhehebu ndio sawa na makanisa yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kumeandikwa Korinto, kumeandikwa kanisa la Efeso, kumeandikwa kanisa la Galatia, kanisa la Philadelphia, kanisa la Laodikia. Akasema si ndio hayo madhehebu? Bwana Yesu abariki sana. Sasa ndugu yangu, nakwambia kwamba yale majina ya makanisa ambayo yameandikwa kwenye Biblia yale sio madhehebu. Kwanza yale ni majina ya miji. Kama nilivyosema hapa Dar es Salaam pangekuwa na kanisa la Wakristo lingeitwa kanisa la Dar es Salaam kama tunafuata maandiko. Kama Mtwara kungekuwa na kanisa la Wakristo lile lingeitwa kanisa la Mtwara, ndio Biblia inaita hivyo. Kama kungekuwa na kanisa liko Musoma au huko Kagera tungeita kanisa la Kagera. Kwa hiyo wale Wakristo wa kule wanapoabudu nasema ni Wakristo wa Kagera, lakini Wakristo wa Kagera, Wakristo wa Mtwara, Wakristo wa Morogoro na Wakristo wa Dar es Salaam walikuwa hawapingani kimafundisho. Mtu akitoka Mtwara akija Dar es Salaam anaabudu vile vile. Ndio makanisa yale kwenye Biblia yalikuwa Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Haya makanisa unayoyaona sasa hivi yanapingana. Kila kanisa na chuo chake cha Biblia, kila kanisa na mafundisho yake na fasili yake. Haya makanisa sio makanisa ya Kikristo, sio Wakristo wa kweli, ndio wale makristo wa uongo. Sasa kabla Yesu hajaja mara ya pili, kanisa litakuwa limeshaunda madhehebu kama hivi mnavyoliona, na kila dhehebu na mafundisho yake, kila dhehebu linafasiri Biblia. Bwana Yesu abariki sana. Na kila dhehebu kuna maneno ya uongo linayo, taendelea kuyajua tu. Imani ya uongo mojawapo ni ya kusema Mungu ana nafsi tatu. Bwana Yesu abariki sana. Hayo karibu kila dhehebu linaamini Mungu ana nafsi tatu, ingawa Biblia haisemi hivyo. Imani nyingine, unaona madhehebu mengine wanasema wachungaji wanatakiwa wasioe. Bwana Yesu abariki sana. Wakati Biblia inasema mchungaji asiyeoa afai kuwa kiongozi wa kanisa. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 ukisoma pale mpaka mstari wa 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 14 hivi. Bwana Yesu abariki sana. Hayo ni baadhi, wanazuiwa wanawake, wanaume wasioe ndio wawe watumishi. Na kuna kanisa lingine linatudanganya, nasema kwamba kiongozi wake mkubwa wa dini, hilo kanisa linasema kwamba alikuwa wenyewe wanaongozwa na Petro, na baada ya Petro kufa kuna wa viongozi wengine walikuwa wanakuja ambao ni wa viongozi wa hilo kanisa hivi sasa. Hasa wale viongozi hawaoi. Bwana Yesu abariki sana. Wale viongozi hawaoi, wanasema eti wanamfuata Petro. Sasa nisome kidogo hapa. Huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 nitakwenda kukwambia ndio ametuletea mafundisho haya, akaturudisha kwenye neno la kweli. Kwa maana tulitoka kwenye neno la kweli, tulitoka kwenye kanisa la kwanza ile la Kipentekoste kwenye Matendo 2, tukajiundia madhehebu. Sasa kabla Yesu hajaja inatakiwa Eliya nabii aje. Na huyo nabii aishakuja. Hapa niko nahubiri mimi, haya mahubiri nimeyatoa kwa Eliya nabii. Bwana Yesu abariki sana. Sasa niangalie kidogo alafu nimalizie hapo kwa kipengele hichi, alafu taenda kwenye kipengele kinachofuata. Tuangalie, je, kweli kwamba Petro hakuwa na mke? Tunafundishwa Petro hakuoa, eti Petro hakuoa Na hao viongozi wa dini hawaoi. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hapa kwenye hii nirudie tena Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 inasema hivi, tunaangalia mke wa Petro. Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro akamuona mkwewe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Kwa hiyo mstari wa 14 kitabu cha Mathayo sura ya 8 tunaona inaonyesha kwamba Petro alikuwa na mke. Kwa hiyo hilo kanisa kubwa linalosema viongozi wa kanisa hawaoi, hili kanisa ni la uongo kulingana na Timotheo sura ile ya 3, Timotheo wa kwanza inasema askofu inatakiwa awe mume wa mke mmoja, mashemasi inatakiwa awe waume wa mke mmoja. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Alafu Timotheo sura ya 2 mstari wa 8 unasema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Hasa kuna makanisa mengine wanasalisha wanawake. Huo ni uongo baadhi, na kunukulia baadhi ya uongo ambao umeletwa huko kinyume na neno la Mungu. Hiyo Timotheo sura ya 2 mstari wa 8 unakataza wanawake kuwa wasalishaji, na hiyo Timotheo sura ya 11 mpaka 14 bado inakataza wanawake wasiwe wasalishaji. Lakini sasa tunapata mafundisho yaliyo kinyume na imani hii. Hasa huyo Eliya wa Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6 atarudisha imani ya watoto iwaelekee wa baba. Watoto wa kina nani? Ni sisi Wakristo wa siku za mwisho. Sisi ni watoto. Baba zetu ni mitume wale 12 wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kabla Yesu hajaja kuna imani itarudi ikiwa sawa na ile imani ya mitume na manabii. Sasa kipengele hichi ni share hapa. Kusudi ya kipengele hichi ni kukuonyesha kwamba roho ya Eliya itakuja mara 5. Na Eliya wa Malaki sura ya 4 anahusiana na kanisa la mataifa. Na Eliya wa Malaki Ufunuo sura ya 11 anahusiana na kanisa la Kiyahudi, ile miaka 3.5. Kama umesoma majuma 70 ya Danieli unaona Masihi atafanya agano na watu wake, yale majuma 70 ya Danieli, Masihi atafanya agano na watu wake muda wa juma moja, lakini katikati ya hilo juma atakatiliwa mbali. Kwa hiyo Yesu alihubiri juma moja kulingana na unabii, juma moja ni miaka 7. Kwa hiyo Yesu alihubiri miaka 3.5 akauawa, bado Wayahudi wana miaka 3.5. Inabidi wahubiriwe habari za Yesu Kristo. Na hiyo miaka 3.5 kuna manabii wawili wa Ufunuo 11, mmoja akiwa na roho ya Musa, mmoja akiwa na roho ya Eliya. Hao watakuja kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11, watahubiri miaka 3 kumalizia huduma ambayo Yesu hakumaliza. Basi usikose kipengele kinachokuja, naenda kipengele kingine ili uweze kumjua Eliya wa Malaki sura ya 4 ni nani, na uweze kujua zaidi wale zile roho 7 za Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 ni zipi. Bwana Yesu abariki sana. Nisisahau kusema namba zangu tena. Namba yangu ya kwanza ni 0757 1974 88. Namba ya pili ni 0676 1974 88. Hizo namba nimezitoa kwa ajili ya mawasiliano. Kama utataka tufanye ushirika zaidi, ili tuweze kumjua vizuri huyu Mungu ambaye tunamwamini. Bwana Yesu abariki sana. Amen.